Huyu dada anaitwa Linda, amesoma, ana hela, yani yuko poa yani. Hapa kaja kukutana na mwanaume ambaye binamu yake alimuunganisha naye kwa sababu Linda kawa single kwa muda sasa, na kiu yake apate mume watengeneza familia.
Endelea, endelea.
Na kiu yake apate mume watengeneze familia. Sasa leo hii kakutana na huyu jamaa hapa, mshikaji akaonesha kabisa kuvutiwa na Linda, na Linda naye akamzibikia mchizi. Date yao ikaenda poa sana. Bas bana, mida baadaye Linda akarudi nyumbani. Akawa anajaribu kumpigia yule jamaa lakini namba yake haipatikani. Akamwachia tu ujumbe wa sauti.
Ah, mzee, kumbe ni shughuli eh?
Inatoa. Yani hapo kuna muda unasema, unakosea maneno mpaka unasema ah, nikanywe maji ni.
Eh. Eh. Au kuna mtu akata tamaa kabisa. Eh, mbona noma?
Yani sound ya dakika 10 unairekodi masaa 4.
Da, noma. Yes bana, from the MIC, mimi ni Kasamalo once and again. Leo niko na E7 Beats ama E7 Max is Konka. Mzee, inakuwaje?
Kama kawa mzee, kama kawa.
Onyama.
Unyama kabisa.
Unaitaga Zela nini? Zela Town.
Zela kutuni, zela tabu.
Noma sana mzee. Bwana, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kwenye YouTube kama Movie Capristics, ndio? Noma sana.
Shukrani sana mzee.
Is Konka nakufahamu kwa jina hilo. Jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Elisafi Noel Elisafi.
Elisafi na wewe Elisafi. Is Konka limetokea wapi?
Yaani hilo swali da. Ila lilitokea huko shule na nini, sikumbuki, yani sikumbuki kabisa lilianzia wapi, lakini nilianzia kuitwa huko shule.
Konka.
Ndo nikalibeba tu mpaka leo kwa sababu hapana, sijai kucheza mpira.
Kwa cheza mpira na ukakuta Konka. Na hujui mpira.
Sijui kabisa.
Kabisa kabisa. Umesoma journalist.
Hapana.
Umesoma journalist. Umesoma nini professional?
Nimesomea IT.
Ah, ni technician.
IT sasa yeah.
Ah.
Japo sikumaliza lakini niligusa kidogo kimtindo.
Ah. So unafanya kazi at AT.
Amna, mimi nafanya YouTube tu, mimi ni content creator ndo kama hivyo.
Maisha unaishi kupitia YouTube. Unafiki unasoma kama dola 1000 sometimes au zaidi.
Yeah, zinafika. Zinafika lakini da. Ndo hivyo tunateseka tu lakini zinafika 1000, elfu ngapi ya hivyo.
Ila za moto.
Lazima utokwe damu yani. Usipofanya kazi yani haugusi.
Okay. Okay. Sawa. So mimi nikufahamu kupitia Bongo Touch, by the way, my brother huyo. Alinipa historia yako namna ambavyo ulianza, yani ulivyoanza kurekodi sauti yako na hapo ilipo ilikuwa ni way back kidogo. Wazo la kufanya movie recap lilikuja mwaka gani na ilikuwaje mwaka kwanza kufanya ile wazo la kufanya movie recap?
Kwanza yani sikuwa na wazo, ila mimi yani YouTube naipenda sana.
No.
Toka niambiwe kwamba inalipa. Umu umu. Kwa hiyo toka 2020 nakumbuka hii account yangu nimefungua zamani sana, jina lake ni hilo hilo. 2020.
E7 Beats.
Yeah.
Oh.
Nilifungua zote pamoja na E7 Max.
Bo.
Lakini way back hiyo E7 Max ilikuwa inaitwa E Max. Nilikuwa sijaweka hiyo 7. Nimekuja kuweka 7 kipindi hiki kwa sababu baada ya kuona E7 Beats imepaa. Kwa mimi yale mapenzi na YouTube nikawa napekua sana mle niweke content gani.
Okay.
Mwanzoni nilikuwa nafanya magame. Umeona, naelezea namna ya kudownload magame na nini.
Zilikuwa zinaondoka.
Ah, wapi?
Unaangalia wewe jamaa nani basi.
Yani hamna. Nikakutana na Dule Kid.
Adoli Kid, yeah.
Yo jamani, yani alinivutia sana. Akasema huyu jamaa anafanyaje huyo? Nikawa namsikiliza sana karibu kila siku. Yaani hata ukisikiliza mwanzoni sema tu labda sauti labda naweza kusema zinatofautiana. Lakini nilikuwa namkopi sana jamaa.
Oh.
Baadaye ndo nikakutana tena na Rahul. Akasema huyu jamaa anafanya vizuri sana. Nikachukua zile laza mbili nikazijoin together. Ndo nikajiform mimi huko mbele tu na mimi nikaanza kudondokea kwa Nigeria huko. Basi ndo ikawa imeenda hivyo.
Okay.
Lakini eti sikuwa eti kwamba nawaza hey, likapu sasa, ndo likapu.
Unaweza kufanya recap rasmi lini, yani kwamba ndio picha linaanza bana, yule ndio unamuona hapa anaitwa Sam.
Nilianza mwezi wa 7 mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 2023.
Tarehe 20 siku yangu ya kuzaliwa, happy birthday.
Happy birthday to you, my brother.
Ndo siku niliyoanza pale rasmi.
There you go.
Yeah, lakini zilikuwa haziendi ila hivyo hivyo nilikuwa naenda hata ukisikiza sauti kipindi. Tamanigi nizifute lakini hapana.
No.
Acha tuzibaki.
So ni unakumbuka lini channel yako ilibust boom ikaanza kuondoka yani?
Yeah. Kipindi hivyo mguso jamaa kuna msemo uchena mbunabo. Kuna mshikaji anaitwa Clinton Joshua. Nilivyo mgusa tu hivi, Nikaweka TikTok.
Clinton Edition dogo fulani ya lips lips.
Mshikaji ana malipsi fulani hivi yamelipuka hivi.
Oh. Keep the man yani. Kina nata fulani hivi unajua.
Bisho sana. Yule jamaa bana walimpenda sana watoto wa kike kule mjini TikTok. Video ilikimbia sana. Sana, ndio ikaniletea na watu huku YouTube, yani from there. Nikasema mimi nakufa na wa Nigeria. Kwa mwendo huu.
Wazungu wataki.
Wazungu walikuwa waendi, wanaenda kwa Dule Kid tu kule.
Ah.
Ila huku kwangu ilikuwa hapana, ila nilipomgusa ule jamaa nakumbuka.
Oh. Oh.
Ilikuwa hatari. Hata yeye kwake kule aliposti Facebook kwenye account yake.
Nani huyo Arnold?
Anasema naye atakuwa akumbuki. Ila ni nahisi yani na views more than million.
Noma sana.
Nikasema huku huku. Kwa from there ndo
Okay. So kuanzia hapo ndo ikaanza kubestika, si ndio?
nikaanza kukimbia.
Noma sana mzee, hongera sana.
Shukrani sana mzee.
Na ni mafanikio gani makubwa sasa ambayo umeyapata sasa hivi kupitia recap kwa kuanzia tu sasa hivi?
Kujulikana tu, watu wananijua na pia kuweza kuendesha maisha yangu mwenyewe. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi mimi naona nimepata kutoka kwenye recap.
Okay. Ndio kimekupa kikubwa zaidi.
Yaani kikubwa zaidi yani.
Okay.
Uwezo wa kuendesha tu maisha yako mwenyewe, unamshukuru Mungu kwa sababu tulipokuwepo panatisha.
Na hapo ulipo Mungu atenda miujiza yake.
Panatisha. Yaani mimi nashukuru sana, yani mimi nalizika sana yani kwa nilichokipata, wala hata
Okay.
sijihisi kama sijafika, yani najihisi kama nimesogea, ila bado hatujafika.
Before hujaanza kufanya hizi mambo za recap, unafanya maisha gani?
Mimi ni rapper. Kwa nafanya music.
Oh, una rap. Ushafanya show?
Hapana.
Usha kurekodi studio ngoma?
Yani nisharekodi lakini ngoma sijui ziko wapi sasa hivi. Nataka nikazifufue bana. Ngoma zitakuwa sijui kwenye PC, sijui nifanya kama ngoma kama nilikuwa nafanya sana ngoma fulani za vilio sana.
Ya bebes. Bebes na kutenda.
Sio kulilia maisha.
Yaani kwamba yo utaamka kesho una hela. Kesho kutwa utapata tu.
Sio kimotivation sasa. Sijui nilikuwa naziweka kwa namna gani, ila ladha zangu waga ni tamu sana. Na nataka nirudi na kagoma walau kamoja. Sitoacha recap, wasininukuu vibaya.
Una channel ngapi unajua? Una Conquer Forum, una Is Conquer, una 7 Max, una 7 Bits pia.
Yeah. Na 7 beats pia.
Mzee channel 4 basi huyu jamaa ana vita na YouTube au ndo maokoto kashajulia njia.
Yaani mpaka YouTube. Unajua nini? Ni vile tu sitoweza kufanya recap miaka yote. Kuna kipindi itafika itabidi ni stop kwa sababu yani recap yani ni kazi ngumu sana kufanya. Naweza nikasema kwangu mimi unajikuta unamaliza unauma sana kichwa. Macho yanauma sana kama unavyoona hapa macho yangu mekundu sana. Ni kuangalia mwanga, afu mimi nafanya sana sana usiku. Kwa kwenye kurekodi ile usiku unajikuta ule mwanga ule, unajua zile.
Kwa unakuwa unarekodi huko unaangalia video au unasoma script?
Na kuangalia ile movie wakati wa kurekodi audition pale. Ehe, ule mwanga ule pia. Kuedit pia mwanga.
Ah, unakuwa unazima taa.
Mimi waga napenda low light, sipenda gitaa.
Ushajipata. Ushajipata minaga low light. Ngoja jipata ungewasha mwanga uone vizuri maneno.
CPC na waka lakini.
So unatumia Adobe Audition kumbe?
Yeah, Audition na Premiere Pro.
Ah basi. Na zile movie una download full.
Yeah, na download kama ni ya YouTube na download kutokea YouTube, kama ni ya Netflix na download ya kuna website tofauti tofauti kule.
So wala kina Chena hapo kwenye Netflix.
Hawako YouTube tu wale.
Kwa zile una download movie full labda lisaa zima ama wanakuwa wanaposti na recap zao labda highlights.
Movie nzima tu. Yaani wao labda kama nilivyokuambia hapo nje, yaani wao nikisema wakinipa maelekezo kwamba tufanye hivi na hivi, wanakupa tu labda tengeneza recap isiyozidi dakika 8. Ndo ruhusa yetu imeishia hapo.
Oh.
Ukizidisha hapo tuna wewe.
Tunakulamba.
Ni mikwala tena. Kwa hiyo ndo hicho tu anachokuelekeza, lakini sio sijui chukua hapa chukua hapa. Kwa hiyo mimi nachukua tu full movie nitakata ninavyojua.
Sasa kukata movie sio mchezo uje.
Ya masaa mawili iwe na dakika 10. Watu waelewe.
Unajua kuna mtu tu anakaa sasa hivi hapa anaona ngoja mimi nihamie kwenye recap.
Anaanza.
Tutasikia once again.
Dai, ndio hivyo zee, anatoka mavitu ya ajabu, lakini unatakiwa utulie utengeneze kitu kizuri bana.
Unajua. So kwa wiki una rekodi movie ngapi?
Nimeenda sana tatu yani. Hapo hiyo wiki nimefanya sana kazi.
Kwa maana kuielewa movie, kuisikiliza, ujue themes yake,
Lazima uielewe afu ujue kitu chake cha muhimu ni nini kwenye hii movie. Maana kuna vitu vingine ndo uconcentrate kwenye hicho kitu.
message ni ipi. Eh bwana.
Maana kuna wengine wanazoa zoa tu mavitu mengine hatakiwi hata kuwa kwenye recap. Yale wanatakiwa upunguze. Ndio maana mimi recap zangu imeenda sana dakika 15 imeisha movie. Labda tu unless iwe series.
Na hao watu ambao wanafanyia recap wa Nigerians yao, waga unawasiliana nao, bwana naomba nifanyie recap hii movie yako.
Baadhi sio wote.
Unachat nao kupitia email?
Yeah, email. Maana kuna mdada mmoja anajiita sijui Bolaji nani, yule ndo nilichat naye kwa email. Mwingine nilimpata WhatsApp.
Wana respond.
Yeah, wana respond.
Mwingine anakuambia hapana sitaki.
Wengine hawarespond hivyo nakausha tu. Kwa mfano kama Uchena unajua kabisa watu nijibu. Kwa ngoja tufanye tu atakapo tu. Yaani unajua shaniona toka nimeanza kufanya. Na wimbi hili lilivyoibuka kila mtu likao wameshaona. Kwa sababu sisi tunawasaidia sana audience ya Tanzania kusogea kwao. Sasa hivi kila movie wanao post hawakosagi milioni 2 views.
No. Zamani ilikuwa hapati hizo.
Walikuwa hamna eti mzee. Wameenda sana 800,000. Kwa hiyo mimi na mchango mkubwa sana kwenye ukuaji wao.
Inabidi wakupe hata fungu hata $500 tu.
Inabidi hata wanipe hata mwaliko bana.
Una promote unajua. Hey, party lunch fulani na kina wale akina Clinton ya my brother man.
Au wananipa fungu. Kina Clinton bana.
No.
Kabisa.
Movie za Kiingereza unazikimbia kwa sababu gani?
Kwa sababu hazina soko. Yaani huo ni ukweli ambao uko wazi.
Oh.
Soko hakuna kabisa. Kwa wazungu hakuna soko, alafu pia wako serious sana kwenye copyright.
Copyright.
Yeah. Unaweza ukapigwa copyright safi sana ukabaki unatoa macho tu.
Kumbe.
Kwa soko hakuna. Si unaona wanaofanya za kizungu, of course hawakimbii. Ila kwa Nigeria watu wanapenda ile drama ya kawaida ambao wanaweza wakarelate na kwenye maisha yao unajua.
Yeah, of course message zao kama zinatulenga hivi.
Na mimi niliona hicho kitu. Mbona Clam anakimbia sana? Kwani kuna nini humo? Kagundua ni zile drama ambazo wanaweza wakarelate na maisha yao ya kawaida kuliko yale ma Transformers sio kabadilika kawa gari. Ile ni changamoto. Japo kuna movie za kizungu zina story nzuri, lakini naogopaga copyright afu na muda wa kuinvest kuwafuatilia, maana waga nafuatilia makampuni gani labda anaweza kana copyright na nini.
Noma.
Na kuwa sina huo muda, kwa najikuta tu kwa Nigeria wangu ambao tumezoeana.
Noma sana.
Ila sio kwamba sifanyi, nitafanya pia. Kuna movie moja hivi.
Mbeleni huko sio?
Yeah.
Noma sana. Ni mtu gani ukimfanyia recap na unafurahi? Yaani kwenye hiyo movie kuona kuna character huyu lazima itakuwa kali.
Kuna dogo mmoja alikuwepo kwenye Far From Home. Nilimfanya pia kwenye Day of Destiny. Kuna movie moja inaitwa Day of Destiny. Sio anaitwa nani rafiki yangu, ila anavaa sana husika yule dogo.
No.
Lakini pia Ishaya yule alikuwa kwenye Far From Home, Clinton mwenyewe pia.
Kuna jamaa anaitwa Morris, sijui Morris Samuel mbavu mbavu.
Yule naye mnyama, movie yake nimeifanya juzi na kama wiki mbili, ina 100,000 tu.
Ile mpaka anamuoa dada, anataka kwenye siku ya ndoa alafu muone ana change, anambia hapana, alipe kisasi cha dada yake.
Yeah, of course. Yule naye mnyama wanampenda sana.
Ana kijiji Nigeria pia kwao.
Ana kijiji sana.
Kikubwa.
Kimejaa watoto wa kike tu.
Yo. Alafu kama Nigeria pia watu wanasapotiana sana, unajua maktaba kama ni wakubwa kuliko Tanzania.
Sana, sana. Alafu nimekuja kurealize kwamba kila mmoja unayemuona kwenye ile movie anakuwa na channel yake.
Oh.
Unajua zile. Kwa hiyo leo unaenda kuigiza kwenye channel ya Clinton Joshua, leo unamkuta kwenye channel ya huyu. Yaani wanasapotiana hivyo. Sidhani hata kama wanadaiana hela washikaji.
Watu watakuwa walipani wale.
Yaani wanakuja tu channel yako imeingiza shilingi ngapi basi. Labda kuna namna sijajua, lakini washikaji kila mmoja.
Labda mtu akija kwenye movie yako anagharamikia nauli, chakula, nini, labda vinguo vile vitatu nini.
Labda. Lakini kila mmoja mzee, sikuamini mwenyewe kuja kurealize, nimeshangaa. Kasoro tu Clinton Joshua ndo ana.
Sana sana.
Yaani kwa mfano hivi Lokoma ndo unakuta ndo kama Uchena sasa ina characters wake na ule jamani wa pale sasa.
Chakula labda Uchina pia anapata percent kupitia wale majamaa kwenye channel zao.
Sana. Sana isha kimweka kila kimweka mzee. Hatari sana ule jamaa.
Noma sana mzee. Recap imebadilisha maisha yako umeniambia. So kwanza kufanya recap umeingiza shilingi ngapi?
Kabisa.
Yaani milioni 10 inafika.
Na isi inazidi sijui sema hela yaga zinapitiliza sijui.
Wanaishi na watu vizuri. Mwamba ameingiza milioni 10 ndani ya mwaka.
Sema sina bando hapa nikiangalia.
Na umeanza mwezi ngapi?
Ilianza mwaka jana mwezi wa 7.
Simu yako ina scan.
Yeah.
Ngoja tuscan wifi yetu.
Sijui wifi, sijui iPhone.
Ngoja tuscan wifi yetu. Umeanza kufanya recap kuanzia mwaka jana mwezi wa 7.
Yeah, pia mwaka jana mwezi wa 7.
Ngoja tuscan. Mimi I don't have a password ila naweza nikascan.
Sijui unaweza kwenye
Umeanza kijana, tunabidi tuongee hapa tukitoka hapa. Masuala ya milioni 10 na zaidi ya ndugu yangu da.
sema hela inavyokuwa.
Ila una hela.
Sina. Hela tu wewe kujimeneji.
Hela unayo. Unajua ndio maana nimeona. Huyu bwana jamaa unajua kati anakuja hapa meja kata. Huyu Konka mbona anaonekana hata tena anavyoongea. Tusikia uko wapi mzee? Da. Oh, okay, sawa mzee. Nakuja. Nikasema jamaa ananata hivi, kumbe mzee kakusanya milioni 10 ndani ya mwaka na kaanza mwaka jana. Mzee, naomba tuzungumze.
Sio milioni 10 yeah.
Ni zaidi ya milioni 10.
Wewe washa hapo niangalie.
Da. Ndugu zangu, kumbe ishi na watu vizuri mjini, michongo ipo.
Paka unaji. Yaani sio milioni 10 ile ya papo.
Si ndio? Yaani ungekuwa unajichanga changa.
Hela haikai.
Hapo wewe mtu wa bata. Sasa ndugu watazamaji, Konka atashare na sisi historia ya mapato yake. Ishi na watu vizuri mjini, kila siku gani nawaambia wanangu, yani kuna mwana tu ananunua zake mic 500,000 na kazi yake ghetto usiku, bando lake 4,000 kwa mwezi anaingiza milioni 10. Una wifi nyumbani, si ndio?
Yeah, of course.
Unlimited hiyo.
Inaniambia tatoka nianze nimekusanya dola 8,000 tu. Kwa sijui ni shilingi ngapi.
Dola 8,000, dola 5,000 sasa hivi kama milioni 10.
Ngoja tu.
Oh, dola 5,000 unajua sopa dogo unajua. Kama milioni 12 eh?
Nimeupdate simu yangu kwa hiyo sijui yoga inapigaje hesabu. Mpige 8,000 mara 2600.
Milioni 21. Ah, Konka. So, ni milioni 21 umeokoa.
Toka nianze yani kila mwezi kila mwezi, lakini sijai kujihisi kwamba nimeshakamiliki.
Toka kwanza. Milioni 21 ndani ya mwaka mwana. Sema utakuwa kuna vitu unafanya nje ya recap.
No. Si.
Hauna sehemu elekeza.
Yeah, bado sijaanza. Ila nataka nifungue.
Lakini kibunda ni kipo benki nini?
Yeah, of course.
Yaani ukiangalia ulipotoka na ulipo ni parefu sana.
Toka mavumbini.
Miliki mpaka milioni 21 ndani ya mwaka.
Watu waliotoka mavumbini I'm the one. So,
Hivyo unajua kuna watu wamesoma na degree hawana hawajaingiza milioni 21 toka anza kufanya kazi. Unakuta mtu ana 10 years.
kabisa.
Wewe mwanangu mwaka tuna miezi miwili, sababu ni mwaka jana mwezi wa 7 mpaka mwaka huu mwezi wa 7 ni mwaka wa 8 wa 9. Au tuseme mwaka na mwezi mmoja. Umeingiza milioni 21 mwana.
Basi nianze kujichukulia kwa ukubwa. Mimi nilikuwa najichukulia poa.
Wewe unajichukulia poa mwanangu, unajua. Unajua ndio maana nikasema huyu jamaa mbona kama leo atanyokotesha hivi. Nikamwambia cameraman wangu, nikamwambia bro, icon leo tunaokota.
Huyu jamaa yuko kimkakati sana.
Akawa anabisha, tuwezi kuokota. Nikamwambia huyu jamaa anaonekana ana hela, angalia watu wanavyo. Kwanza havai sana, ni t-shirt, moka, laba zake, uliza bei. Utasikia hii nilichukua kutoka Dubai, nilimwagiza mwanangu mmoja hivi.
Da, hamna.
Nilinunua dola 300. Suruali shilingi ngapi? Nilinunua dola 200. Kiatu dola 500, unajua.
Hamna, sijafika hizo level.
Mzee, ila hongera sana.
Shukrani sana mzee.
Okay, kuna namna watu tushapata copyright strike.
Yeah, nishakutana nayo.
Ngapi?
Ni mmoja tu, mimi najitunza sana.
Oh.
Najitunza sana channel yangu. Ndio maana hata ukiangalia hivi imekaa kimkakati sana.
Kiujanja ujanja.
Haijakaa kipuuzi puuzi, mamuvi ya ajabu ajabu, sio chafu chafu yani.
Na 7 Max pia unaingiza hela.
Yeah, of course.
Ila sio sana kwa sababu ndo naanza.
Sio sana kwa sababu hamna kazi zinazopanda yani.
Oh. Umeanza kufanya recap moves za kibongo bongo.
Yeah, wanaonicheki kama hivi nafurahi sana kwa washikaji walinicheki, natamani sana niongee naye.
Kwa hapa situ kwetu.
Nimeingia hapo yeye ndo naenda hivi.
Oh.
Alikuwa anaitwa Robert. Mkumbuka yeye. Tamani sana niongee nao washikaji kwa sababu hivyo yani.
Wale kuokotesha kidogo.
Walinishikisha. Kunipoza tu kiu nini hivyo. Ila movie imekimbia sana kila sehemu mzee. TikTok ina views sijui milioni. YouTube ina 200,000. Alafu kwenye channel ndogo ya Shumu. Hiyo movie ilikuwa kubwa.
Hatari mzee wangu.
Hiyo movie ilikuwa kubwa sana yani engo za kamera washikaji wamevaa husika wewe no.
Of course we have everything hapa production. Tuna kamera almost kila kamera moja, tuna kamera za shoot movie, kila kamera moja unazungumzia ni milioni 7 without lens, bila lens.
Yeah. I said.
So kiplus na lens nakuta na gonga, tuna lens ambazo ni special, tuna yani kila tulichokuwa nacho sisi ni special kwa ajili ya kufanya films.
Okay.
Yeah, tumekamilika of course kwenye production. So hivyo vitu Ni vitu vya kawaida sana. Sio shida zetu. Tumevuka huko.
Washikaji walikuwa wanasema tukupe ya 4K, hatutaki ichuje bana.
Na wao pia mikola hii.
Nikamwambia ndio nyewe. Ni hata tukipata 1080 sio mbaya jamani.
Nataka mnilie PC.
Unajua zile kwa natamani kukutana nao character tukitoka hapo.
Oh, so no mbaya tukutana nao. Nataka tumalize na haya maswali machache. Tunaona matangazo ya nguo nini, sijui nani mitupio, sijui forever nini. Wale huwa wanalipa pesa ya kutosha ama pesa ya kupozana kupitia platform yako, na mimi unaangaliwa na watu wengi sana.
Sasa mimi sijajua si mimi ni mkubwa sana kiasi cha kutoza watu kiasi hicho. Lakini kawaida tu.
Inacheza kwenye milioni laki laki, inavuka 500,000,
Hapana. Kwenye 500,000 hapo.
inavuka.
Haivuki.
See, haijaona huko.
Jamaa amekaza macho anataka ajue.
Sasa kutoka hapo sema tutakotesha kidogo. Konka. Usifanye hivi tajiri. Line ya utajiri sitaki niondoke, ujue ile line yako nataka ni kazi nayo.
Unajua zinakuona
Line itabidi nakupigia simu. Tajiri umeamka salama?
kama hivyo, unaangalia na mtu alokucheki duka lake.
Okay.
Kama mtu yupo Kariakoo unambamiza.
Yeah.
Maana amnaga Kariakoo anayekaa mzembe pale, frame yake sio kitoto.
Because from those anzia milioni 2 kwa mwezi.
Sio kitoto. Kwa hiyo una obvious ana mzunguko mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo nikimwekea hela ndogo atakuwa ananinyonya.
Tutakuwa nakuonea.
Lakini kuna wale wengine wanatia hadi huruma kwa unachukua.
Yeah, brother, unajua mimi ndo naanza mwanangu.
Ndo naanza kaka.
Chukua laki hiyo mwanangu. Fanya nakukubali mwanangu. Au anakupiga sound tunaanza wote mwanangu. Nikijipata utafly. Hapa kisijipata na wow. Aonekane unajua.
Anakimbia kwa wakubwa zaidi. Inakuwa na yeah.
Ndo kibongo bongo. Vipi DM zinajaza babies nini?
Amna mizo DM waga sizioni. Japo waga wananicheki lakini sometime, lakini sio ile ya kusema sasa ndo DM. Ila wananicheki of course.
Sikia mambo anapenda sauti yako.
Yeah. Yes, hiyo sasa kwenye comment ndo naonaga hivyo, lakini
Mingi namba yako. Waga zitokei.
wewe wananicheki lakini sio wengi. Kunakuta kuna mtu namuuliza DM vipi? 200 400 kwa siku. Kwa watu 400 wameacha kazi zao waje kuDM wewe.
Who are you by the way?
Kwa sababu tu waga unatisha mtandaoni, kwa hiyo waga ni uongo. Ila reality ni kwamba naweza nikapokea kwa wiki 10, 20.
The babies.
Ehe.
Zimenyooka pia.
Ile mambo hai.
Namba namba yako.
Zile vile vihai vile.
Hello.
Namba zako vipi sasa? Unajua zile.
Zipo ambazo zingine zinakuektia zinakupenda. Mimi nakupenda.
Kabisa. Kuna wengine wanakuja direct kabisa. Mimi nisalie tu. Nisalie basi.
Pick up hiyo.
Waga ni waongo tu bana.
Okay. Noma.
Cause
Mimi nafikiri tumemaliza na chochote cha kushare na wabongo hapa ambacho natamani kukijua kutoka kwa Konka alafu hawakijui kabisa yani.
ambacho hakijui kuhusu mimi. Mimi ni entertainer tu yani. Yaani mimi naweza nikachekesha pia.
Wow, chekesha.
Yeah. Yaani ni entertainer, kwa hiyo sio tusemeje, lakini mimi ni mtu wa entertainment. Yaani nimezaliwa kufanya entertainment. Yaani hata kuigiza mimi nitaigiza yani, lakini ili mradi mimi ni mtu wa entertainment, naweza nikachekesha.
Okay.
Yaani oya hivyo.
Sawa. Na taxi mbili kutoka kwako. Na kabla simaliza hizo taxi mbili tufunge. Siku ya kwanza ambao nashare picha yako watu walikuwa wako so excited. Ilikuwa ni video ulikuwa umejirekodi. Picha inaanza bwana dada na nini na nini alafu ukawa umecheka.
Yeah.
Ile siku ilikuwaje? Watu walikuwa hawakujua, unajua mimi kwa sikujui unajua.
Alafu ile bad luck ilikuwa ni tangazo lile. Kwa hiyo ilikuwa ni tangazo, ni studio ya kupiga picha na nini stuff like that.
Na nini? Oh.
Ilikuwa Dodoma kule.
No. Naona Dodoma.
No, nakaa hapa hapa.
Ile Dodoma nakuwa mara kwa mara.
Kule nilikuwa nimeenda tu one time.
Ah, okay.
Sasa kule mshikaji ndo akaposti kwenye account yake.
Oh.
Kwa hiyo DM zikawa zinadondokea kwake, ilinikutanisha na watu wengi of course.
Oh.
Ilikuwa ni source ya kujuana na Mama Chanja, Kiredio na wachekeshaji baadhi.
Oh. Walikuwa wanatamani kukujua.
Ehe, hii vipi? Mbona sauti haifanani na sura yako? Yaani hizo comment zilikuwa kati ya buku zilikuwa kama 800, zote ni za kumbe ndo wewe, kumbe ndo wewe.
Kadogo dogo kajitu kenyewe.
Kumbe wewe. Wewe ndo unanipotezea muda. Si. Yaani walikuwa wananishangaa tu of course, na hivyo ilinikutanisha na watu, nikajua kuna umuhimu wa kuonekana.
Hello sana.
Ndio maana nikaongezea content kwenye channel nyingine.
Oh, hey, no sana. Tuchanie basi hapa kidogo. Tunaona tunachana.
Kwenye kuchana hapana bana.
Tuwekee biti. Boom kuba. Boom boom kuba. Basi anyway, tupe recap live of sauti yako tuisikie.
Kwa sababu watu wangetamani pia kujua. Wanasema mambo kwa watoto mjini wanakuambia mambo kwa ushahidi.
Yaani hapo mpaka nisome.
Soma sawa. Icon mwanangu, jiandae, tunakoteshwa hapa. Angekuwepo Malika Temo, hii tenda angetendea haki sana.
Okay, huyu dada anaitwa Linda, amesoma, ana hela, yani yuko poa yani. Hapa kaja kukutana na mwanaume ambaye binamu yake alimuunganisha naye kwa sababu Linda kawa single kwa muda sasa, na kiu yake apate mume watengeneza familia.
Endelea, endelea.
Na kiu yake apate mume watengeneze familia. Sasa leo hii kakutana na huyu jamaa hapa, mshikaji akaonesha kabisa kuvutiwa na Linda, na Linda naye akamzibikia mchizi, deti yao ikaenda poa sana. Bas bana, mida baadaye Linda akarudi nyumbani, akawa anajaribu kumpigia yule jamaa lakini namba yake haipatikani. Akamwachia tu ujumbe wa sauti.
Ah, mzee, kumbe ni shughuli eh?
Inatoka. Yani hapo kuna muda unasema unakosea maneno mpaka unasema ah, nikanywe maji ni.
Au kuna mtu akata tamaa kabisa. Mbona noma?
Yani sound ya dakika 10 unairekodi masaa 4.
Da, noma. Sasa nimejaribu. Huyu mwamba ambaye tuko naye hapa anaitwa Izkonka. Huyu mwamba bwana anafanya recap, lakini siku ya leo simu zikaita sana. Aje Lokoma kufanya interview.
Ndio.
Mwamba akasema so case. Akampigia simu manager bwana.
Nakubali sana.
Mzee, mimi nakushukuru time yako by the way, ongea kazi nzuri.
Shukrani sana.
Tugane utajiri wa milioni 21 baada ya miezi 2 na kuona kupata milioni 30. Tuseme inshallah.
Jamani, rudisha nyuma.
Anyway, mimi nakushukuru time yako Konka.
Shukrani sana.
Kwenye social networks watu wanakupataje?
Izkonka, Instagram ni Izkonka, TikTok ni Izkonka, Twitter Izkonka, Twitter ama X ni Izkonka, lakini pia Facebook pia ni Izkonka, Snapchat Izkonka, is IZKONKA.
Izkonka, Zela Kotun, Zela Town. Nimepatia?
Yeah, kabisa.
No, noma sana. Bana, mimi naitwa Kasamalu na tuko na interview na E7BITS Izkonka. Huyu jamaa kama kuna mtu amfahamu, da, ni wachache sana, lakini generation yetu wengi wanamfahamu, wengi wanafurahi kile ambacho anakifanya YouTube. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye kwa siku lazima nisikilize recap zake. Though nilishindwa kumjua, lakini ana recap nyingi ambazo amezifanya huko nyuma. So movies ziko nyingi. Ukiwa uko mbali, una internet, unataka kuenjoy, kujifunza, basi mcheki mwamba. Na wa Nigeria bwana, tunaomba bwana. Mwanetu tu basi mweke hata siku moja kwenye lunch, kwenye tuzo nini.
Kabisa.
Anapambana.
Ewa.
Tulikuwa tuwajua kina ule Chioma, ule dema anaitwa nani?
Chioma Shima kina Clinton.
Chioma Noah, sio kina, tulikuwa tuwajui kwa kweli. Mpaka na wafollow nafanya kwa Google.
Kabisa.
So brother, mimi nakushukuru sana.
Shukrani mzee.
Sorry bana, asante kwa kutune. Behind of the camera iko my brother kabisa, anaitwa Icon Chagola. Till next time.